Kwa kando ingama mganga ya kwanza salikuja kuteka kwamba mshike wachawi mtu mbili kufuma shikani kwenda kuchua nani nichino kumunma. Alipoenda kuchua kuruka karuka ile nini akapigwa na kitu kingine hapa kwa kiuno ga. Ndio maana ngeta ndio amani shida enda kula amani kuingia kwa kitanda ndio hivyo miaka 5 kwa kitanda. Bwana asifiwe sana. Sasa yule mganga alipokuja akafanya ile mpango yake, aliweka ile signal yake kwa ile familia yote. Magonjwa haishi. Mama yuko kwa kitanda, amenyoroshwa ati ni stroke. Hata mimi sikuomba maombi mengi, mimi nilifundisha, mama akakubali, mzee akakubali, haituleta mganga, hata alizika hapo. Si mtu wa vitu zenu kwanza zimeisha kazi, kuna kitu. Tamke kubuka chukudekie chai. Wele ni bukanaki. Ambia mama kila kitu imeisha. Mgosongie chumbeni. Nichukua pesa mchini kuke. Obukanga mama, senda mama, ga mke kukaida. Maana amekaa siku nyingi, hata wanatetemeka. Usira mabuga maku, tembe kudekie chai. Nichukua malagasi. Mama akatoka nje, kurudi, toka, kurudi, ai, hun basi. Yanje mwana nimbe kode waka na baganga bako korende yako peni basa yuli niloki. Ya, hata si mlikuwa na mzee. Mama kapo. Sasa siri ni kwamba ya hawa watu wakishakuja watakwambia yule ndio mchawi. Lakini wewe ndio watakuroga kwanza. Maana yake sio kuna pesa. Na ndipo unakuta watu wote walioingia kwa waganga pesa zao ndio manga mkono. Paka yani Mungu yani akusaidie sana. Yani akupatie sio inaitwa nini? Mvono womanya kwamba koesigana na Mungu. Niko Mungu limakutesi. Nimeshaona watu wengi. Nilikuwa nimeona duka ingine imejaa, duka kubwa sana. Kwa mtu akakuja ng'ombe walikuwa na maduka tape ndia. Hata ng'ombe ni kona tu lakini sisi zilikuwa za upande ule. Pesa ya mtu yeyote kishaenda kwa mganga basi. Hata ndipo unaona watu wengi wanateseka. Hata unaenda kuombewa sijui nyota, naombea sijui nini, naombea sijui utajiri. Tajiri utatoka wapi? Tajiri ulipeleka na mganga. Na mganga ni mjanja. Kwanza hata siku hizi hawaleti hata hawapeleki kuku kubwa. Hata kapa cha chaigana. Nafanya nini? Napeleka. Maana